Ambaye ameweza kutia sauti vidokezo hivyo ni Stanley Nyaringita. Moja kwa moja ni kwamba viongozi wa kidini kutoka eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado, wamempongeza Rais William Ruto kwa kuondoa bajeti za afisi ya mkewe pamoja na ofisi ya mke wa naibu wa rais Rigathi Gachagua na ile ya mkewe waziri mkuu mwenye mamlaka. Viongozi hao wamemrai Rais Ruto kuzidi kuondoa bajeti ambazo zimetenga na ni mzigo kwa Mkenya mlipa ushuru. Wakati huo huo, viongozi hao wa dini wamempongeza ama wamewapongeza vijana wa Gen Z kwa hatua yao ya kufanya maandamano na kufanya sauti ya wananchi kusikika. Viongozi hao walikuwa wakizungumza katika kanisa la Glory Gospel eneo la Kitengela.
If people will turn against.
Nataka kumwambia na kumwomba president wetu kwa unyenyekevu kwa mambo aliyofanya juzi, kwa kupunguza idara hata kwa nyumba yake yeye mwenyewe na makamu wake wa rais, na pia tena alifanya kwa nyumba ya prime minister. Lakini kuna kitu kimebaki. Kuna watu wako katika nchi wanafanya kazi, pesa hizi ambayo vijana wanapigania bado wanatumia pesa mingi na hawana kwenye katiba, hawajaweka kwenye katiba. Na mmoja ni prime minister, huyu anaitwa Mudavadi. Mudavadi hayuko kwenye katiba. Tunakomba President Ruto ukipenda na yeye pia atoke, kwa sababu pesa anazotumia ni nyingi sana, zinaweza kuajiri vijana wengi sana Kenya hawa wanaoandamana.
Maandamano yameleta hasara, maafa, tumeona vijana wetu wanauawa. Maandamano ikitokea ya amani na kile kinafanyika Kenya, sisi wachungaji pia tunaona hao vijana wanapigana, na hiyo ni kupigana kuzuri, umeleta mabadiliko mazuri sana, mabadiliko makubwa. So vijana muavoid mambo ya kuharibu biashara za watu wengine.
Naam, mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine lakini muhimu.